78 baada ya kuporomoka kwa mgodi wa Abimbo, familia ya Tom Okwach ingali sehemu hiyo ikisubiri yoyote atakayefika na kuwasaidia kuendelea na shughuli za kutafuta mabaki ya jamaa yao.
Shughuli za kutafuta mwili huo zimesitishwa kwa sasa na maji yaliyojaa kwenye chimbo hilo. Mulindi Kare ana mengi zaidi kutoka Siaya.
Shughuli zimesimama hapa Abimbo, chimbo likiwa limejaa maji. Familia ya Tom Okwach ikipiga kambi hapa kwa matumaini siku moja mwili huo utapatikana.
Kutoka tarehe 2 Disemba mpaka leo bado tuko hapa. Tunalala hapa chini ya mti, tunanyeshewa, tuko na njaa. Government yetu ilituacha tarehe 17 Disemba after kutoa watu wengine wa sita, mwenye mmoja pia aliaga wa saba.
Mambo ya Tom imekuwa ngumu. Leo ni karibu 78 days tangu hii incident itokee. So serikali walikuwa na sisi na wanasema pia bado wako na sisi, na hatuoni wakifanya kitu yenye inaonyesha ati tunaweza kuwa na hope ya kutoa Tom.
Wanaeleza kuwa ni vigumu kwao kurejea nyumbani wakati wanaelewa fika aliko Tom Okwach, hivyo wanasubiri kwa matumaini kutokea mfadhili atakayewafaa.
Hatuna anybody wa kuturn to, na government yetu ya Kenya pia imetuacha kabisa. So sisi tuko tu hapa na mamangu na sister zangu, tunangojea government wakuje watuambie way forward. Juu hatuwezi toka hapa, tunaacha Tom hapa kwa timbo na tunajua ako hapa. Kama tungekuwa tunajua hayuko hapa tungekuwa tumeenda.
So ile kitu tunataka tupandishe, tu expand ukuta, at least tupate nafasi mzuri ya kufanya hii kazi ya Tom.
Watoto wa mwenda zake Tom Okwach hawaishi kuuliza maswali mengi kuhusu aliko baba yao.
Hata watoto tunapitia hali ngumu. Juu wanashinda wakiuliza babao alienda kazi atarudi lini. So tunashindwa tutawajibu watoto nini. At least tukimpata tuende tumzike pale kando ya nyumba yake, tutakuwa tunaambia watoto baba yenu tulizika hapa kuliko kumwacha hapa hivi.
Siku 78 baadaye, familia ya Tom Okwach bado imepiga kambi katika mgodi wa Abimbo kwa matumaini ya kumuondoa. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.